Waziri, ni kama maombi yetu wakati uliapointiwa kama CS ilisikika, kwa sababu ulikuja kuongea, I mean, kuingia kwa ofisi kama ule waziri ambaye alielewa shida zetu na alikuwa anaelewa assignment yake. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Isiolo tunakutana kurudisha mali ambayo imeibiwa. Na kwa mara ya kwanza mali inarudishwa waziri wa usalama akiwa anashuhudia. Ni kweli ama uongo? Hii ni safari tumeanza. Waziri, tukiangalia kazi yako, vile nimesema hapo mbeleni, ni kama umeelewa assignment ya Northern Kenya ile ulipewa na rais. Kwa sababu for the first time tumeanza kuona guns zimeanza kuwa silenced. We are not yet there, but we are making a good progress on that. Kwa sababu kama tunaweza kukaa hapa na kuongea mambo ya amani, mambo ya uwizi, mambo ya kukosea jamii fulani na fulani tuache, tuko kwa safari. Na tumpigie makofi waziri kwa hiyo safari tafadhali. Na ni vizuri kusema pia, kwa mara ya kwanza sisi kama viongozi wa hii county tunajali mambo ya usalama na tumekuwa tukishinda kwa ofisi ya CS wetu tukisukuma ajenda ya kuleta amani katika hii county. Na vile tunaelewa sisi ni wafugaji, na kama wafugaji kahawa yetu ni hizi mifugo. Mimea yetu ile tunapanda na kulea na kusomesha watoto wetu ni hizi mifugo tuko nazo hapa. Na itakuwa makosa sana ukipalilia shamba yako, ukuze ile mimea, wakati unaenda kuharvest mwizi anakuja anabeba. Unaamka asubuhi unapata mtu amekuwa maskini, unaamka asubuhi unapata mama ameuliwa mtoto, unaamka asubuhi unapata mama hana bwana tena. Watoto wameachwa yatima na mali imeenda. Na sisi kama viongozi kila siku tunalala tukiomba Mungu, tukisema leo usiku nisiamshwe na simu ambaye inasema mali imeenda. Kwa sababu tunasumbua waziri pia. Anajua vile tunampigia simu kila siku. Waziri tena mali imeenda, hapa pia imeenda, hapa pia, mpaka hata yeye mwenyewe anachoka. Sisi tuko ile karne ambaye saa hizi waziri angekuwa anafaa kutusaidia kusukuma watoto wetu shule, sio mambo ya mifugo. Tuko pamoja? Kusukuma watoto wetu nini? Shule. Kwa sababu hata saa hii tukiangalia kuna wasichana wengi na vijana wengi wamekaa nyumbani kwa sababu ya kukosa kufika kwa shule. Lakini badala ya kufanya ile maendeleo dunia inafanya, sisi tumeweka energy yetu yote kwa kuibiana na kusukuma serikali kila siku kurudisha mali ya mwingine. Kwa hivyo ombi langu kwenu tafadhali, uwizi si kitu nzuri. Mwanaume anafaa kutegemea jasho lake. Kama ni mifugo, tafuta yako, uza yako, somesha watoto wako na yako. Usiende kuiba ya ndugu yako. Iko na aibu kubwa sana hiyo mambo. Usiende kuua. Hata Mungu hapendi hivyo. Nyingine, waziri, kuna mambo ambaye mbeleni mwenye alikuwa kwa hii ofisi yako hakuwa anaelewa ni muhimu. Mambo ya cross border engagement. Leo tuko hapa kupeana mifugo ambayo imeibiwa kwa sababu ya kushirikiana. Na tusiharibu hiyo ushirikiano. Tusianze kuleta maneno ngumu ngumu ndani. Ukiona viongozi wamesimama hapa kupeana information, ni ku strengthen hiyo cross border engagement. Tukianza kufanya ikae kama ni ya kutumia sasa kupiga mwingine upande ile, itaharibika. Kwa hivyo kama tume build confidence to the level that we can share information, we can give intelligence, we can engage our provincial administration across. Let's build on that, not destroy it. Ile kufanikiwa leo ni kwa sababu ya hiyo. Ikiibiwa, mifugo ikiibiwa, si ngumu kurudisha.
Tukiwa na hiyo strong cross border engagement. Nikiongezea waziri, kuna sehemu pia bado wizi inaendelea. Afadhali hapa kidogo, kwa sababu umeweka post hapa, kuna ile kushirikiana. Sehemu ya Piliko Marara, Dogogicha huko ya Micha, ni kama wezi wamehama huko, wameona hapa kidogo kuna shida. Sasa serikali imeweka kambi, so wame move the other side. Some 3 weeks ago walichukua ng'ombe wakaingiza Laisamis. Nilikuelezea waziri, hiyo ng'ombe inajulikana na kina nani wameingiza hapo, lakini mpaka wa leo, hata niliongea na mkubwa wetu hapa wa Eastern, nikamwambia tusaidie, inajulikana. Wakati ilifuatiliwa Nyayo mahali ilifika, ikasemekana let's hand over the Nyayo mahali imefika to the other side. Watu wa security wa Laisamis walisema already we have the information, there's no point of going all the way kuangalia mahali Nyayo imeishia. They know who are there, who did it, so they don't need to do that. So inamaanisha serikali inajua. Na isikuwe kama lazima waziri wewe ukue hapo ndio mambo ifanyike. Watu wa serikali, whether you are there or not, whether you follow it personally or not, wacha wachukue responsibility na jukumu ya kufanya vile wewe unataka, vile inafaa kuwa, kwa sababu sheria inasema wizi ni mbaya. Wizi ikifanyika, we don't need to glorify it. Wizi ni wizi. Jambo lingine waziri, mambo ya KPR, tumengoja sana, tumesubiri sana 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 kama kaunti. Najua process imefika mahali you need to make a decision. Please just make a decision na utupatie hizo KPR. Wezi wameona hapa kuna footprint yako, wamerudi the other side. Hapa pia kuna kazi inafaa kuimprove vile wazee wanasema hapa, lakini pale ni kama wamepata mwanya kabisa. Na ya mwisho, waziri, uli launch sub county at Erab last time. Slowly it's picking up. Kazi imeanza. There are services zenye bado haijafika huko. Tunakuomba usukume hizo services ndio ikuwe fully operational. Alafu tulikubaliana tukiwa huko, hii mwaka utatusaidia kulaunch Oldonyiro na Sericho, na utatuongezea ya Garamara, the other one was Kina. Hizo maombi bado tuko tu nyuma yako, tujaacha, tuko tu na yeye.